Yanga wanalalamikia vitu ambavyo hawavijui. Ni maneno ya Alex Ngereza, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga na viongozi wake wanalalamikia kitu ambacho hawakijui kutokana na kuweka pingamizi kwa rais wa TFF Wallace Karia kutokana na hoja zao tatu ambazo waliweza kuzitoa. Kwa mjibu wa Alex Ngereza anadai kwamba Yanga wanalalamikia vitu ambavyo hawavijui, ndio maana mara nyingi wanashindwa. Kwa mfano, wamelalamika kuhusu matumizi mabaya ya madaraka kwa rais wa TFF Wallace Karia kwa kuchukua endorsement mapema, wakati wanajua kwamba hiyo ni kanuni ambayo inatumiwa na FIFA na CAF na ni lazima pia itumike kwa wanachama wote wa FIFA na CAF. Kwa mjibu wa klabu ya Yanga ambayo waliweza kuwasilisha mahoja tatu za kuweza kumpinga Wallace Karia, ni ya kwanza ilikuwa ni kwamba matumizi mabaya ya madaraka kwa kuwa amechukua endorsement zote kati ya 47 ikachukua 46. Lakini kitu cha pili ilikuwa ni matumizi mabaya ya madaraka, hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini pia ni kwamba ameweza kugombea vipindi vitatu wakati kanuni haziruhusu hivyo, na kudai kwamba inatakiwa ajiuzuru. Lakini cha tatu ikawa ni kwamba ameanza kufanya kampeni kabla ya uchaguzi kutangazwa. Kwa pingamizi hizo na hoja hizo tatu, ilimlazimu kwamba Wallace Karia akae pembeni. Kwa mjibu wa Alex Ngereza anadai kwamba Yanga wanalalamikia kitu ambacho hawakijui, kwa kuwa hata FIFA na CAF ni lazima pia itumike kwa wanachama wao. Wanafanya hivyo hivyo kuchukua endorsement mapema, wanachukua mapema kwa kuwa ni kanuni ambayo ipo. Hivyo kwa klabu ya Yanga basi huenda wanalalamikia vitu ambavyo hawavijui kwamba wanalalamikia ni nini, kwa kuwa kanuni ziko wazi, na ndiyo maana yeye aliweza kufanya yote hayo. Wanalalamikia kwamba utawala wake matumizi mabaya ya madaraka, wakati wao ndio mabingwa, lakini wanalalamikia kwamba ametangaza mapema wakati kamati ya uchaguzi ndiyo ambayo iliweza kutangaza.